Tuko na Dr. Pendaeli Sefweni. Huyu ni meneja damu salama kanda ya Mashariki ambayo inahudumia mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Dodoma. Tuko naye hapa atupitishe kidogo kwenye elimu ya uchangiaji wa damu. Dr., habari yako?
Salama kabisa, habari za leo kiongozi?
Safi kabisa.
Ndio. Kwa majina naitwa Dr. Pendaeli, kama ulivyokwisha kusema, ni meneja damu salama kanda ya Mashariki, ambapo tunahudumia mikoa uliyoitaja: Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Dodoma, ambapo kwa saizi Dodoma wanajiandaa kuwa na kituo kikubwa cha kanda ya kati, basi watakuwa wanaendelea kule. Kifupi kabisa ni kwamba zoezi la kuchangia damu ni zoezi salama kabisa, kwa sababu damu inachukua muda mfupi sana na kuchangia, na kiwango unachotoa cha damu ni kidogo sana kiasi ambapo hakifiki, ni sawa na ile chupa ya soda ya mili 360 au 350. Kwa hiyo haifiki hata nusu lita. Kwa hiyo sehemu ya damu inayotoka ni ndogo sana kuzingatia damu iliyoko mwilini, wala haipungui chochote. Kwa hiyo zoezi la kuchangia damu ni zoezi salama kabisa, na tuendelee kuwakaribisha Watanzania waendelee kuchangia damu kwa sababu ni zoezi la kuwasaidia wenzetu wanaohitaji damu. Lakini pia kuna vigezo vya kuchangia damu, ambapo lazima anayechangia damu awe ni mwenye afya njema, asiwe na maradhi ya kuambukiza kama vile tutataja machache kama vile HIV, magonjwa kama ya saratani, kifua kikuu, na pia awe na afya njema, na pia awe ni mtu ambaye ana miaka 18 lakini asizidi miaka 65. Kwa hiyo hapa katikati unaweza kuchangia damu. Kwa upande wa wanaume anaruhusiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo kwa mwaka ni mara 4, na upande wa kina mama kwa sababu ya maumbile yao basi wao tunataka wachangie damu mara 3, ambao kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo kwa mwaka anatakiwa achangie damu mara 3. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunawakaribisha Watanzania waendelee kuchangia damu, kwa sababu tendo la kuchangia damu la muda mfupi sana. Na kabla uchangie damu kuna sehemu utapita kwa mshauri nasaha ambaye tayari atakuwa na maswali anakueleza na pia kucheki afya yako, na baada ya hapo utakizi vigezo, basi utaendelea na process na taratibu nzima za kuchangia damu. Na zoezi hili la kuchangia damu linachukua muda mfupi sana, kama nilivyokwisha kusema, ni swala la dakika 3 mpaka 15 tayari mchangia damu kashamaliza. Lakini kabla uchangie damu tunakupa maji kidogo, na lengo la kukupa maji ni swala la kawaida sana, kwa sababu nataka tu ile kitaalamu nasema ku rehydrate mwili ili ule ujazo utakaotoka ndio ujazo utakaorudi. Kwa hiyo tunakupa maji ili usije ukapunguza sana ile ujazo wa maji maji mwilini, kwa sababu damu ni sehemu ya maji maji yanayotoka. Kwa hiyo tunakupa maji kabla hujachangia, na ukishachangia ukimaliza tunaweza kukupa, unachagua maji au soda. Lengo ni lile lile kwamba angalau kile kiasi kilichotoka na kiweze kurejea kwenye mwili wako. Na ukishamaliza kuchangia damu, tuna masharti machache ambayo tunaelekeza ni kwamba usifanye kazi nzito sana. Kwa mfano, labda unaenda kwenye mpira jioni, hatuwezi kukuruhusu kuchangia damu kwa sababu yale mazoezi ni mazito sana, lakini mazoezi madogo madogo unaweza kufanya. Kama labda unaenda kwa mizigo, hatuwezi kukuruhusu kwa sababu ya unaweza kupata changamoto labda kizunguzungu. Kwa hiyo mara nyingi tunapenda kuchangia damu baada ya masaa 12 ndio uanze kufanya shughuli nyingine kama kawaida. Kwa hiyo zoezi la kuchangia damu ni salama kabisa na linaokoa maisha ya wenzetu ambao wanahitaji damu.
Katika maelezo yako pia unasema sharti jingine la kuchangia damu, zile taratibu ni ufikishe miaka 18 na kuendelea. Tunafahamu katika sheria zetu hasa katika katiba yetu ya mwaka 77 imemtaja mtu mzima kuanzia miaka 18, 0 mpaka 17 bado ni mtoto. Na wamesema hivi kwa sababu wanaamini katika masuala mbalimbali mwenye umri wa miaka 18 ndio anakuwa kashakuwa amekoma, yuko matured. Kwenye damu pia linamhusishaje mtu wa miaka 18? Kwa nini miaka 16 siweze kuchangia damu?
Asante. Hili swala la kuchangia damu kama ni miaka 18 limewekwa hivyo ni kwa sababu zoezi la kuchangia damu ni zoezi la uhiari, linahitaji mtu mwenyewe aseme a consent, ajiandikishe, yani akubali kwa hiari yake mwenyewe akiwa na akili timamu, akiwa ni mtu mzima mwenye akili timamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kafanya maamuzi dhidi ya mwili wake. Yaani mimi na miaka 18 ninaweza kufanya maamuzi dhidi ya mwili wangu. Kwa hiyo ndio maana tunataka mtu ambaye ni mzima anayetambulika kikatiba. Lakini kwa hawa wana miaka 17 wanaweza wakachangia damu chini ya udhamini wa wazazi wao au walezi. Hii ina maana kwamba atakaye consent ni mzazi, kwamba mimi mwanangu ana miaka 17 anataka kuchangia damu, huyo anaweza akaja na mzazi, mzazi aka consent au mlezi aka consent. Kwa hiyo hasa tunasisitiza miaka 18 kwa sababu ni mtu mzima anayechangia damu kwa uhiari, na kukumbuka zoezi la kuchangia damu ni zoezi la uhiari.
Kiafya hakuna madhara yoyote, isipokuwa tunataka ni ile kwamba mtu amefanya maamuzi kwa utashi wake mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, kwa sababu kumbuka zoezi la kuchangia damu ni zoezi la uhiari, na kwa katiba kama ulivyokwisha kusema na miongozo yetu ya nchi ni kwamba mtu mzima anaanzia miaka 18, hao wengine ni watoto. Kwa hiyo mtu mzima anafanya maamuzi yake binafsi. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kabisa kwamba wawe ni watu wazima, mwenye akili timamu, ambaye hana maradhi. Wakati mwingine mtu ni mzima lakini anataka kuchangia damu, lakini kwa afya yake haimruhusu. Kwa hiyo huyu hataruhusiwa kuchangia damu mpaka pale ambapo atakapo, kama ni maradhi ya kutibika, atakapotibiwa basi atachangia damu.
Ni kipindi gani damu huadimika katika benki ya damu?
Asante. Damu salama tunapitia vipindi mbalimbali. Kuna vipindi ambavyo tunapata changamoto kidogo ya upungufu wa damu kutokana na taasisi nyingi tunazozitegemea kuwa likizo. Kwa mfano mwezi wa 12 ambao umeisha hivi juzi, taasisi nyingi zimefunga. Tunategemea damu kutoka kwenye vyuo, mashuleni, ambapo sasa wakiwa wako likizo kidogo kuna changamoto kwa sababu wao watu wamesafiri na hawapo mjini hapa. Kwa hiyo kidogo kunakuwa na changamoto ya wananchi kuchangia damu maana wamekuwa wamesafiri na shule zimefungwa. Nakumbuka tunapata damu kutoka kwa wanafunzi au kwenye vyuo kwa sababu ile kuwakusanya kwa pamoja na kutoa elimu kwa pamoja ni rahisi. Tunapopita kwenye jamii, kwenye masoko tunapata, lakini sio kwa wingi ule wa wanafunzi kwa sababu au wa vyuo, kwa sababu wako wengi na wanahamasishana. Nakumbuka ni wasomi wanaelewa. Kwa hiyo kidogo hilo ni changamoto ambayo tunaikuta wakati wa shule au vyuo vilikuwa vimefungwa. Lakini vikishafunguliwa basi changamoto hiyo inakuwa imeisha. Ndio maana tunapenda sana kuomba vyombo vya habari ili waweze kutusaidia kuwahamasisha wananchi mmoja mmoja ajitolee damu. Naposema mmoja mmoja ni kwamba hata shule ikifungwa, kumbuka chuo kikifungwa, yule mwanafunzi anarudi mtaani. Kwa hiyo kule mtaani akikuta ile elimu, basi anaweza akawa ndio mdau mkubwa kuchangia damu na kuhamasisha. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana na vyombo vya habari kuhamasisha Watanzania waendelee kuchangia damu.
Kwa majibu yako, taasisi ambazo mnazitegemea kutoa damu ni pamoja na wanafunzi, wanavyuo na wanafunzi wengine ambao sheria inaruhusu wao kutoa damu. Nikisema mwezi Disemba na mwezi Januari waga kuna tatizo la upungufu wa damu, nitakuwa niko sawa?
Unapozungumza mwezi Disemba na Januari, kumbuka Januari tayari taasisi zishafunguliwa. Kwa hiyo tunazungumzia mwezi wa Disemba, hasa kuanzia ile wiki ya pili mpaka kwenye tarehe, mpaka baada ya Christmas. Lakini baada ya hapo taasisi nyingi zinakuwa tayari wamerejea na damu zinapatikana. Kwa hiyo kipindi hicho ndio unakuta mpango wa Taifa Damu Salama tumejiwekea mikakati sasa. Hiyo miezi ambapo shule zinafungwa ndio miezi ambayo tumeweka zile sema kampeni za kuhamasisha wananchi kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo tumejitegesha hapo kwamba wakati vyuo vimefungwa tusirelax, basi tutoke tuingie kwenye jamii kupitia vyombo vya habari, kupitia taasisi. Kwa mfano tunakwenda makanisani, tunakwenda misikitini, tunakwenda maeneo ya wazi kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa damu. Na kwa mfano kampeni ya mwezi uliopita ilikuwa ni changia damu ili kuweza kuwasaidia au kuwasaidia wanaoleta uhai duniani. Kwa tulilenga kabisa kwamba damu itakayochangiwa iende kwa ajili ya kina mama wajawazito wanaojifungua. Kwa hiyo tunawekeza hivyo. Kwa hiyo jamii tunapopita wanachangia. Kwa hiyo utakuta kampeni iliyopita tulifanya vizuri kwa sababu angalau wananchi walihamasika. Pamoja na ugumu kwamba inabidi tutumie gharama kubwa sana kuliko miezi mingine, lakini wananchi bado tukiwapitia, tukiwakuta basi wanahamasika. Ndio maana nasisitiza tena, waandishi wa habari ni muhimili. Kwa hiyo mutumie muhimili wenu vizuri kuhamasisha wananchi kwenda kwa ajili ya kazi za kujitolea, hasa kwenye afya. Kwa hiyo watu wajitolee kucheki afya zao, wajitolee kutolea damu kwa ajili ya kuokoa wenzetu ambao wako vitandani kule mahospitalini, hawajui kesho yao, hawajui wafanye nini, wanasubiria. Kwa hiyo msaada mkubwa unatoka kwa taasisi. Na pia ningeomba basi vyombo vya habari maarufu kama chombo chenu, tukaandaa hata mabonanza ya kushirikiana. Nyie mna wasikizaji ambao wanawategemea, mna wasikizaji ambao mna watangazaji ambao ni maarufu, wana watu nyuma yao wanaofuata kwenye mitandao. Kwa hiyo ningeomba sana tushirikiane. Endapo mtangazaji utajitolea damu, wakikuona wale washabiki wako na wenyewe watahamasika. Ukiweka kwenye status yako, wakiona kumbe na mtangazaji anachangia damu, basi na mimi nachangia damu. Kwa hiyo tutumie nguvu kubwa kupitia kwenu, mtusaidie wananchi waweze kupata elimu ya kuchangia damu.
Katika kanda yako sasa hivi damu ziko sawa sawa?
Unapozungumza ziko sawa sawa, una maana kwamba upatikanaji wa damu katika kanda yangu damu nazo, na tukitoka hapa nitakwenda kukuonyesha ya damu ipo, na ni kusema kwa hivyo tu kwa kifupi, damu ipo.
Upatikanaji wa damu katika kanda yako.
Na pia leo timu imetoka, ina timu mbili, moja imeenda upande wa Bunju, nyingine imeelekea upande wa Tegeta Bunju, nyingine imeenda upande wa Gongo la Mboto. Na pia hapa kituoni bado wananchi wanakuja kujitokeza, nafikiri umeona pale nje wanaendelea kujitokeza kuchangia damu. Kwa hiyo zoezi la kuchangia damu linaendelea. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru wanaochangia damu. Kwa kweli wamejitoa muda wao kutoka huko walikotoka, wametumia gharama zao, wametumia nauli yao, wamefika hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Na kwa kweli niwapongeze kwa moyo walioonyesha wa kuchangia damu. Nawapongeza sana na waandishi wa habari ambao mmeweza kufika hapa, ili najua mtakuwa mmepata elimu sasa kwenda kutusaidia kutufikisha ujumbe kwa mabalozi wetu katika zoezi zima la kuchangisha damu, ili wananchi waendelee kujitokeza kuchangia damu.
Swali langu la mwisho kwako, manufaa gani mteja anayapata akichangia damu kwa kifupi?
Unapochangia damu, kwanza kabisa unakuwa umeokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu au mwanadamu mwenzetu anayehitaji damu. Nakumbuka damu ni rasilimali ya serikali, rasilimali ya taifa, kwa hiyo inatolewa bure na hakuna kiwanda cha kutengenezea damu. Kwa hiyo unapotoa damu, wewe mwenyewe umekuwa kama vile umezalisha kiwanda cha kusaidia mtu mwingine. Kwa hiyo kwanza hilo la kwanza, umekuwa umeokoa maisha. La pili, faida kubwa utakayoipata ni kuhakikisha kwamba afya yako utapata kupimwa afya. Utapima afya yako, na kumbuka utapima virusi vya ukimwi ambao hiyo ni bure hata kama sio hapa, lakini kaswende utapima na utapewa majibu. Nakumbuka ukipima kaswende kwenye taasisi nyingine unalipia. Kwa hiyo hapa serikali imeshaweka hizo gharama, imelipia hizo gharama. Kwa hiyo utapima bure na utapewa majibu. Pia utapima homa ya ini. Homa ya ini imegawanyika B na C. Zote hizi utapima na utapewa majibu. Na hizi ukienda kupima kwa taasisi nyingine kipimo chake kinaanzia shilingi 10,000 mpaka 50. Kwa hiyo hapa serikali imewekeza tena pesa zake kwa ajili ya wananchi watakaojiuza damu waweze kupima. Kwa hiyo faida kubwa yako ni kubwa utakayoipata ni kujua afya yako kwa ujumla wake, kwamba unajua afya yako sasa mimi ni mzima, au kama kuna changamoto ufanye nini mapema, kwa sababu changamoto hizi zipo na endapo utagundulika mapema basi utakuelekeza namna ya kuishi kwa tatizo hilo au kwa changamoto hiyo bila matatizo yote. Lakini endapo hujui ni ngumu. Kwa hiyo faida kubwa mojawapo ni hiyo kwamba utakuwa umepata kujua afya yako na umesaidia mwingine mwenye uhitaji wa damu.
Asante sana.
Mungu akubariki na karibu sana, tuendelee kushirikiana na Mpango wa Taifa Damu Salama Kanda ya Mashariki. Tutakapokuwa tunaandaa zoezi la mwezi wa 3, tunaomba tushirikiane, na pia niwakumbushe mwezi wa 6 pia tutakuwa na siku ya uchangiaji damu duniani. Tunaomba tuendelee kushirikiana ili kuweza kutoa elimu zaidi kwa wananchi. Na pia sasa hivi tunashukuru tumepata vibali kutoka kwa wakurugenzi wa hapa Dar es Salaam, wote wametupatia vibali vya kwenda kwenye jamii bila kusumbuliwa. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kufanya kazi na jamii bila maswali mengi, kwa sababu barua tushapewa kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na jamii. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwamba imekuwa makini sana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma iliyo bora. Kwa hiyo asante sana.
Bwana, tumetoka kumsikiliza dokta huyu Pendaeli kutoka hapa Damu Salama, kanda ya Mashariki, akihudumia mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Pwani. Basi kutokea hapa Damu Salama, Dar es Salaam, mimi naitwa Mkisi Junior.